Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM wametumia sikukuu ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanya usafi wa maeneo mbalimbali yanayozunguka chuo hicho. Akizungumza afisa miliki wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM, Bwana Musa Kideri amesema zoezi hilo litasaidia kutunza mazingira katika maeneo mbalimbali yanayozunguka chuoni hapo.
Huko wakilalamika kwa mfano usafi kwenye mazingira yao, wao wameamua kuwa wanafanya usafi wa mazingira yao wenyewe, wakishirikiana, wakitia nguvu na kuongeza nguvu pale ambapo watakuwa hawafikii wale wafanya usafi wa kampuni zilizoajiriwa na chuo. Kwa kweli ni jambo linafurahisha mno, linafurahisha mno kwa mazingira yetu haya ya makazi, lakini linafurahisha mno kwa mtazamo pia vile vile wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wanafunzi kwa kufanya hivi wanakuwa wanajiunga moja kwa moja kwenye lile lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa duniani, ambapo ni kuwa mahalifa. Mahalifa maana yake ni wale ambao ni wawakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani katika kuitengeneza dunia.
Naye Rais wa Serikali ya Wanafunzi MUMSO amewataka wadau mbalimbali kuongeza nguvu katika kuongeza vifaa mbalimbali.
Lakini pia na mifagio na vitu vingine. Kwa hiyo tunaomba pia tuungwe mkono na taasisi yoyote ambayo itaona shughuli tunaoifanya, waone kwamba kuna kila sababu yaona wao kuweka mkono pale kuhakikisha tunafanikiwa katika swala la usafi. Kadhalika wito wangu ni kwamba nakiomba chuo kituwekee utaratibu mzuri wa kuhakikisha chuo tunakifanyia usafi. Utaratibu huo yaweza kuwa tuwe na siku moja katika wiki. Siku moja katika wiki tuwe ni siku maalum kwa ajili ya kufanya usafi, tutenge hiyo siku kwa masaa fulani, halafu tuishughulikie kwa ajili ya kufanya usafi.
Kwa upande wa washiriki wa zoezi hilo, wameomba zoezi hilo kuwa ni endelevu, kwani litachangia utunzaji wa mazingira na kuleta ushirikiano kwa wanafunzi.
Tumie siku hii kwa makusudi makubwa kabisa kufanya usafi wa chuo chetu. Na zoezi hili limeratibiwa na serikali ya wanafunzi chini ya Wizara ya Afya, Mazingira na Chakula. Kwa hiyo tupo tunaendelea na zoezi la usafi na tunamshukuru Mungu kwanza watu wamejitokeza kwa kiasi chake. Na hii ni mafanikio makubwa sana ambayo tunayaona sisi kama serikali ya wanafunzi kwa sababu.
Ifika leo kwamba zoezi hili liwe ni zoezi endelevu na si katika public holidays peke yake, hata kwa siku zingine ambazo ni za kawaida, ikiwa kuna nafasi basi mmoja mmoja au hata kwa vikundi mnaweza mkajitokeza mkashiriki zoezi hili, kwa sababu ni zoezi endelevu. Zoezi la usafi ni zoezi.
Kwenye taasisi mbalimbali za elimu hapa Tanzania, kwamba elimu yetu sasa isiwe kwenye nadharia tu, tuiweke kwa upande wa matendo zaidi, kwamba umefundishwa sasa ni namna gani unaweza ukafanya usafi kwa ajili ya kuepukana na maradhi mbalimbali, basi watu wafanye kwa vitendo, tusiwe kwenye nadharia.
Zoezi ambalo linatujenga sisi na kutuandaa, tunatakiwa tuwe watu gani katika jamii tunayoenda. Ni wasomi wa chuo kikuu, tunamaliza, tunapomaliza tunaenda kuitumikia jamii. Unapozoea kufanya shughuli za kijamii kama hizi, zinakusaidia sio tu kulainisha moyo wako katika imani, lakini pia kuonesha thamani yako wewe katika jamii na jamii ambayo unaenda kuitumikia.
Tunaona majambo yanaendelea, majambo ya msingi katika chuo chetu, lakini tunashindwa kuhudhuria. Sijajua ni kwamba tunaishi kwa mazoea ama sijajua mindset zetu ziko vipi, lakini ningependa kushauri ikitokea jambo lolote, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro ni muhimu tushirikiane, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Salim Alute, Alute Media.